Msajili wa Hazina Nehemia Mchechu amefunguka kuhusu kupungua kwa kiwango cha baadhi ya taasisi kuchangia kwa gawio, huku akisema kwamba wanafanyia kazi agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu mashirika ambayo hayafanyi vizuri. Mchechu ameyasema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa msajili wa hazina na wenyeviti wa bodi pamoja na watendaji wakuu wa taasisi mashirika ya umma.
Ofisi ya Msajili wa Hazina kazi yake ni kuzisimamia taasisi zote za umma karibia 300. Lakini pia ni kusimamia uwekezaji wa serikali, kuishauri serikali, sawa, na pia kusimamia hata taasisi zilizobinafsishwa. Sasa hiyo ndio wajibu wetu mkubwa sana, na lengo letu ni kuona kwamba kunakuwa na manufaa makubwa ya uwekezaji uliofanywa na serikali. Kwa ujumla mpaka dakika hii tunazungumzia kiasi cha trilioni 70 kwenye mashirika mbalimbali ya biashara na yasiyo ya biashara. Kwa hiyo unaanzia ni mabenki, ni mashirika ya ujenzi, ni hospitali, ni vyuo vikuu, vyote kwa pamoja. Na katika hizi taasisi kuna zile ambazo wanategemea zitengeneze faida, lakini wanategemea zingine zijitegemee zisiwe mzigo kwa serikali. Kwa leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu. Tumeanza na taasisi za biashara. Kesho tutakuwa na kikao cha taasisi zisizo za biashara ambazo ni nyingi zaidi, na lengo hapa ni kukumbushana wajibu, wajue majukumu ya TR, wajue mabadiliko yanayofanyika katika ofisi ya msajili wa hazina, lakini wajue pia kwa kina matarajio ya serikali na nia ya serikali ya kuona mabadiliko na ufanisi katika taasisi zote za umma, kila unapoona SU au wakala. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa tunayafanya. Tunategemea baada ya haya kutakuwa na utendaji kazi wa karibu zaidi, kutakuwa na ufanisi, na kunapokuwa na ufanisi maana yake mapato ya serikali nayo yanaenda kuongezeka kwa maana ya changio kwenye gawio. Na pamoja na hilo lakini pia hizi taasisi zinapofanya vizuri, maana yake pia ajira na huduma zake zinazidi kutamalaki. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa, na kesho tutakuwa tunamalizia na taasisi zingine kama 170. Kuna changamoto nyingi tulizoziona, lakini kikubwa ni kwamba ni kweli uchangiaji wa taasisi umepungua, lakini kiwango kimeongezeka. Lakini lengo letu sisi ni kuona kwamba kuna uchangiaji mkubwa na kiwango kikubwa kulicho ambacho tumekuwa tunakitimiza sasa hivi. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini tunataka tuende mara mbili zaidi ya hapa ambapo tumekuwa tunafanya kwa sasa.
Kuhusu kauli ya Rais kwamba kuna mashirika hayafanyi vizuri myaondoe, kuna mashirika gani ambayo mnatarajia kuyaondoa au hayapo kabisa?
Tunaifanyia kazi agizo hilo, tuko katika hatua nzuri na tutakuwa tunafanya mawasilisho si muda mrefu sana.
Na kuna mashirika ambayo yalikuwa yanatoa gawio hapo nyuma, lakini hivi karibuni yameonekana yanapata hasara kubwa. Imekuwaje na mnachukulia hatua gani?
Tunajaribu kuangalia changamoto ni kwa nini sasa hivi labda walikuwa wanatoa gawio, sasa hivi hawatoi gawio. Inawezekana changamoto ni mitaji. Kwa hiyo wote wana matatizo tofauti. Kuna wengine ni mitaji, kuna wengine hawana uongozi imara, na kama uongozi sio imara tunaukumbusha, kama haukumbushiki then tutafanya replacement. Kwa hiyo kauli ya rais ya kutaka kuona mabadiliko ni jambo ambalo linaenda kutekelezeka, ni jambo ambalo tuko very serious na yeye yuko very serious, na kama mtu hakujipanga vizuri basi maana yake kuna Watanzania wengine watakaoweza kuendesha vizuri mahali pale. Overall requirement ya mitaji kwa sasa hivi hesabu tulionayo ni 1.1 trillion ndio mitaji ambayo tunahitaji kuwekeza, lakini tunafikiri ndani ya miaka miwili mitatu itaongezeka, inaweza ikafika 2-3 trillion, lakini ni kiwango ambacho tumejipanga sasa kuangalia jinsi gani tutaweza kuwa tunatoa mitaji bila kutegemea bajeti au pesa ya kutoka kwenye kodi, ili pesa ya uwekezaji ndiyo iende kutumika kuchangia serikalini na pati ibaki kwa ajili ya kufanya uwekezaji.
Ni taasisi ngapi ambazo?
Na swala lako la na mageuzi tunaenda kuyafanya ni mengi kwa kweli, ni pamoja na namna tutakavyokuwa tunawapata viongozi, ni pamoja na namna tunavyowapima kazi zao, utekelezaji, ni pamoja na vigezo vinavyotumika kwa sekta na sekta, lakini pia tumewapanga katika makundi ya sekta, na sisi wenyewe tunajifanyia reform ya ndani ili tuweze kufiti huu wajibu. Lakini pamoja na hilo, tunataka nazo taasisi zijipange, zianze kukimbia mbele reforms kabla sisi hatujamaliza za kwetu kukuta bado wako nyuma yetu. Kwa hiyo itakuwa ni ya pande zote. Na tunapozungumza taasisi zenye uhitaji wa madeni ni nyingi, bila hata kuwa na sababu ya kuzitaja, lakini niseme kiwango tumesema kwa sasa hivi ni 1.1 trillion.